Yohana Mtakatifu 13 from verse 4. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja Simon Petro huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utafahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu mimi kamwe. Wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna ushirika nami. Simon Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali okay. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote, kwa maana alimjua yeye atakaye msaliti, ndiye maana akasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize hiyo nipa kama ako ready kuoshwa miguu. Muulize kama ameokoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu ameokoka vizuri aoshwe miguu leo. Bwana Yesu asifiwe. Aoshwe miguu leo. Haleluya. Na atakuwa msafi. Kenya yetu inakuwa safi leo. Tena nipa Kenya yetu inakuwa safi. Msalimie mwambie kanisa yetu inakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa yote iliyo na kweli na roho Kenya iwe safi. Haleluya. In the name of Jesus. Haleluya. Boma zetu zinakuwa safi leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kunakuwa kuzuri leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maji utaoshwa nayo na kitambaa na kutakuwa hivyo sababu ya Jehova. Yesu alipofika pande nyingine, Bwana asifiwe. Ile mapepo ilikuwa, maandiko inasema kitabu ya Marko 5:1, walipofika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Hii pepo chafu maandiko inasema ya kwamba pale 9 inasema wakamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion tu, kwa kuwa tu wengi. Haleluya. Nimekuambia hivi, alikuwa pepo mchafu. Haleluya. Pepo mchafu. Pande ile ingine inaenda inajiongea ile maroho inasema tu wengi sana. Bwana asifiwe. Na ningetaka uambie nipa haijalishi ni wangapi. Mwambie hivi. Si msalimie mwambie haijalishi ni wangapi. Tell your neighbor, kwa mwambie neighbor, kwani nyumbani hakujalishi pepo ni ngapi? Haleluya. Maana inasema tu wengi, tu wengi, ilisema tu wengi, sisi ni Legion. Haleluya. But hata kama ni wengi. Haleluya. Sikiliza hapa venye kulienda. Hata kama ni wengi. Haleluya. Nchi yetu haijalishi ni akina nani ushikana mikono waiharibu. Haijalishi ni akina na, haijalishi ni wengi namna gani. Haleluya. Nchi ya Kenya haijalishi ni wengi namna gani. Boma yako haijalishi ni akina nani ushikana na hapo ndio iharibike. Kanisa kama hii kutoka leo na kuendelea haitakuwa inajalisha ni wangapi, hata haijalishi wamekuwa wakishikana wangapi. Haleluya. Ona mangeingiha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ya kwamba tu wengi. Haleluya. Hiyo ilikuwa 9. Aha. Hebu tuende pale mpaka 11. Inasema, aha, wewe tusome yote. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Ehe. Si unasikia zile pepo zilimsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Haleluya. Na hapo milimani palikuwa na kundi la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao. Akawapa ruhusa. Haleluya. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka. Si unasikia ni pepo wengi? Nataka sasa uface yale mapepo Pastor Kafesa imekuwa ikisumbua maisha yako. Imekuwa ikisumbua boma yako. Pepo wote wachafu ikiwepo hapo kuna kitu utaweka hapo kinaitwa umaskini. Umaskini ni pepo chafu. Kukosa nguo ni pepo chafu. Kukosa school fees ni pepo chafu. Bwana Yesu asifiwe.
Hao pepo wote wachafu. Haleluya. Wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremuka kwa kasi gegeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Kwa hivyo leo tunaenda kuoshwa na maji. Miguu yako inapooshwa, haleluya, kupitia wewe ukue ukijua hivi tunapooshwa miguu leo, ya kwamba hiyo miguu, kupitia miguu yako kuna pepo wachafu wataingia ndani ya maji. Kuna mapepo wachafu watashughulikiwa. Kanisa hii kwenye inaelekea kutoka leo, tena ni mbali nigetha ugeithie ni waku mwĩre nĩ tũrathiĩ kũraihu. Haleluya. Na mji wa Mwihoko, pepo yote chafu ama pepo zote chafu shimei kuwa na shida na shina la Emmanueli, ambaye Emmanueli ni kusema Mungu pamoja na sisi. Leo tunapooshwa miguu, haleluya, hizo pepo nimesema the whole of this Mwihoko, sababu hapa ndipo semaga bedroom ya hii kanisa. Bwana asifiwe. Hapa ndipo bedroom ya hii center hii kanisa. Bwana asifiwe. Na nafurahi kwa sababu ya mji wa Mwihoko. Haleluya. Na ninasema hivi, kanisa, Jehova anaposhughulikia maadui wa kanisa. Haleluya. Anaposhughulikia maadui wa kanisa, atashughulikia maadui wako wote. Leo Mungu abariki. Haleluya. Wote. Kujikatakata kwote kunafika mwisho leo. Mapepo yenye wamefanya ujikatakate muda mrefu wanafika mwisho leo. Ati wote wakaingia ndani ya hizo nguruwe 2,000. Haleluya, hilo genge. Kwa hivyo kila pepo, sababu zilikuwa legioni, hizo pepo ziliingia kwa hizo nguruwe. Haleluya, zikaingia kwa maji na zikaishia ndani ya hiyo maji. Unapooshwa miguu, ni nchi yetu inakumbukwa. Pepo zote zimesumbua nchi yetu muda mrefu, zimesumbua economy. Haleluya, zimesumbua hiyo ingine inaitwa economy. Hiyo bad politics hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna economy na nini ingine? Economic wise, mambo kama hayo, sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Mapepo zote Jehova atawaondoa wote wachafu. Bwana asifiwe. Na wataingia kwa maji leo na wanasahaulika. Mimi nikitoka hapa leo na kuzidi kuendelea, mimi si mtu wa Mwihoko tu. Tena usionge we. Leo ndio unaondolewa mapepo yote wachafu. Leo ndio unaoshwa na Mungu. Pepo wote wachafu ndani yako wanakufa leo. Wewe umekuwa na ugonjwa ndani ya kanisa, ugonjwa wote ule wa aibu, ujiachilie Jehova. Tone umuthira kuondolea. Leo ndio nakuondolea pepo wote wachafu. Na wanakufa leo. Pepo wa kusumbua kanisa yenye wamekuwa mapepo hiyo, dhoruba hiyo, mapepo wachafu ni leo wanakufa. Na nimesema the whole of Mwihoko andũ nĩmeuga thĩinĩ wa Ngai. Tondu ngoma ciothe nĩ irakua. Ona ngoro ũrĩ kwĩ andũ meragwo nĩ oru biũ. Najua kuna watu nimeiona wanaitwa warogi na wakiwa mji wanatiza tiza, ũmũthĩ nĩ maraingĩra kuo. Wanaingia ndani ya nguruwe na wanaingia ndani ya maji na wanakufia huko. Hey. Haleluya. Boma yako sijui pepo wachafu wamekuwa wagani, wanashughulikiwa wote. Ninapoombea maji, tunapooshwa miguu hapa, pepo wote wachafu wanaona. Kwa hivyo jiachilie Mungu. Na mwirekererie. Grace yenye unaona hapa, okay, hii kitu tunafanya hapa leo, huu ni mwanzo wa safari. Na ni safari ndefu. Na ukiwa mgonjwa hutaweza. Hautaweza. Leo ndio siku ya kutolewa makaburini na ndio siku ya kuuliwa hiyo pepo wachafu. Sukari, pressure, madeni, nini nini, hiyo yote. Ulize neighbor amekuwa na pepo gani wachafu? Usimuulize amekuwa na wangapi pepo wachafu maishani.
Umekuwa na wangapi pepo wachafu?
Kuishi level moja, hiyo ni pepo cha.
Pepo chafu.
Hizi ni maji. Sio nguruwe iliwekwa sio pepo wote wachafu waliwekwa ndani ya genge la nguruwe. Si wote waliwekwa ndani ya maji. Si watu wa Mungu, hii ni maji.
Yes.
Si itabarikiwa.
Yes.
Nitaka usijisikie sana.
Amen.
Jisikie sana. Pepo wachafu wanakufa sana.
Amen.
Kwa nchi yetu, kwa boma namba. Hii kwanza nchi kuna pepo chafu wanaitwa katero. Na si moja, wanaitwa makatero.
Makatero.
Nakwambia leo wataongezwa chini na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katero. Watu wenye ni wa kuharibu economy, hawa watu wanaitwa katero. Bwana asifiwe. Na siasa mbaya.
Mambo yenye haifai kwa nchi yetu. Kupitia hii maji na kupitia wewe, hiyo mapepo inakufa leo.
Amen.
Na kuhimiza ndio ujisikie. Haijalishi kwenu kuna ugonjwa gani. Mimi si mchungaji wa kusema nikiitiwa mazizi mazizi.
Amen.
Hapana, hiyo nakataaga. Hii church kama kuna kitu napiganaga nacho ni mazizi. Na ningetaka uambie ni hakufi haraka.
Hukufi haraka.
Na wewe kanitha ĩno ũrahũthĩkĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hii tumetoka mbali mpaka hapo tumefika. Ulikuwa unatumika na setani na njia fulani ya kutaka tulie hapa. Sisi hatulii. Ũrĩthiaga kũrĩrĩra na kũu. Nilisema ukileta mchezo inaweza leta kifo kwako. Hata 400,000 ya kufanya ibada kuendea wewe na sanduku pale. Tunakuleta hapa tunashinda naye tukikuombea siku tatu. Mimi sizikangi wasirika tu nizike. Na kuzika kwa nini? Wewe ni mtu wa kuona watoto wa wewe wa neighbor unadumu, msalimie mwambie unadumu.
Watu unadumu,
Mwenyewe mwenyewe unatura muoyo.
nĩ ũratũra muoyo.
Utadumu katika jina la Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo korona unahana tora igua to. Ati sikuli githeri, sikuli nyama, sikuli mboga, sikuli nini, sikuli sukuma. Unakula leo.
Amen.
In the name of Jesus. Tukienda kuoshwa miguu, kuna pepo wachafu wanatuondokea.
Amen.
Wanaingia ndani ya nguruwe, haleluya, ndani ya maji, alafu waelekee kaburini, wapumzike salama.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Simusimame juu nyote sababu ya Mungu. Viongozi wachukue maji juu. Viongozi wachukue maji juu na utabarikiwa. Haya, maji inuliwe juu, utabarikiwa. Dada hiyo, hapana iguru biũ. Jehova nakushukuru sababu ifunue, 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 ifunue. Ifunue, ifunue. Ondoa kifuniko, ondoa kifuniko. Ni uguo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni viongozi wema. Inueni mikono. Sema ni kueika. Thank you. Heni. Haleluya. Jehova nakushukuru sababu hii maji ngalia ni yako, ni wewe uliumba. Iwe inanyesha kupitia mvua, tuwe tunaifurahia. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Hata ingine inachimbagwa chini, tunasema ni sababu ya teknology. Tunapoenda kuosha miguu popote wachafu, Jehova waingie hapo. Leo ni siku ya wao kufa. Katika nchi yetu roho inaitwa katero ikufie hapo, bad economy ikufie hapo. In the name of Jesus. Hata kwa boma zetu, kwa kanisa, pepo wote wachafu wakufe. Tunapozidi kuendelea, naombea washirika kujisikia na kujisikia na kujisikia. In the name of Jesus we pray and we believe. Keni maji chini, iweke kwa karai haraka. Kwa hiki haraka. Ukahe giki. Ikarira giti kiu. Twarikia bara ni anenehaga. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna swali lazima utaulizwa. Utaulizwa hivi hapo ukioshwa miguu. Kama hauna shida na hii ibada, unajua si watu wote wanaamini hii mambo, lakini ningetaka uiamini sababu ni maadi, uiamini tu. Pepo wachafu waingie ndani hiyo maji, waishie. Bwana asifiwe. Na washughulikiwe naye Jehova. Haleluya. Kwa hivyo kuna swali utaulizwa, ukiulizwa jibu tu, weka miguu ndani na utabarikiwa. Na hata ukikataa huwezi chapwa, lakini si vyema ukatae. Bwana asifiwe. Sababu ukikataa ni shida. Kwa hivyo ukiona ninaosha mtu, ujue ameshakubali. Nini? Jehova, wewe ni Mungu mkubwa na hakuna aliye kama wewe. Na kushukuru sababu ya mchungaji wako Jehova. Na wewe ulimuitia hii kazi njema Mwokozi. Ni bali ametoka na ni bali anaelekea. Nasema Mwokozi ni asante. Angalia kwa nyumbani na kuelewa vyema. Angalia na muelewa vyema huyu mchungaji Jehova Jireh. Naomba sababu ni bibi yangu Mwokozi.
Uzidi kumuonekania na uzidi kumpa nguvu Jehova. Mapepo wachafu huwa hawafurahii na yeye Jehova Jire, na wamekuwa hawafurahii Mwokozi, lakini ameshinda katika hii safari. In the name of Jesus. Roho zote zimekuwa kinyume na yeye, ufalme wote wa kurushiwa, giza zote maishani leo Jehova Jire sikaangamie ndani ya hii maji na sikafike mwisho. In the name of Jesus. Magonjwa yote, shida zote, ubaya wote ukamuondokee maishani mwake. Nimetangaza baraka leo, nimetangaza ushindi leo kwa nyumbani, kwa boma yake, kwa huduma yake, kona zote Jehova uzidi kuonekana. Wewe ni Mungu. Namwitishia nguvu sasa, ponyaji, kibali na breakthrough ya kutoka mbinguni. In the name of Jesus I pray and I believe.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safari mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe,
Wewe nyinyi ambao mnaoshana miguu, hiyo miguu ukiosha mtu usibakize tu maji hata tudogo, sababu utapata tu maji kwa miguu ya mtu. Uoshe na upaguse hiyo maji yote, hiyo maji yote ishe kwa miguu ya mtu. Ipaguse ishe.
Jamani, Yesu yupo, ni kweli